This 13-year-old is doing too much on social media.
We guys, what is wrong with Nyako? Si anyamaze kwanza, tusindikishe ja nani Betty Bayo alafu aongee. Yaani huyu ni mtoto mnaongelelea hivyo, mamake amemuacha. Eish. Nyako, you are a mother, man.
That is my opinion. I don't know who is going to be responsible for that girl. I am a mother. I have children.
Mwenye atakuwa responsible, hiyo achia familia yake. Wewe ni Mjaluo, Betty Bayo ni Mkikuyu. So please stay away from this family, Nyako. Abego.
My daughter is 15. My son is 13. My son is 20. So I am talking on a point of motherhood and mentoring teenage children on social media. And I think that girl is overboard with whatever she presents online.
Sasa kama katoto kako talented, mnataka kafanya aje? Nimeona kwa comments section kila mtu anatusi Sky Victor. What's wrong with Kenyans? Eh? Are you guys supporting Nyako? You don't want someone to be talented? Ama mnasikia uchungu vile kamewashinda ama ni wivu? Ah.
I know, mutanirushia mawe. That is my opinion. And that girl, somebody must mentor her. She's too young for those things she's doing online. And that is how men, overaged men, take advantage of young children. That is a young girl that behaves like an adult. And that is what the world will give her. Now
By the way, this is too much now. You Kenyans, what's your take? Like, what do you think about Sky Victor doing her own things here on social media? Like, is she supposed to be doing such kind of things? Because for me, mi naona ni vile Mungu anapeanga kila mtu talent. Sasa haka katoto kako na talent ama mnasema ama namna gani? Ai.
that the mother is gone, who is going to be responsible for that young girl?
Lakini mbona Nyako hakuwa anaongea mamake akiwa? Ndio mamake aone kama kuna makosa kukua kwa TikTok, kukua kwa YouTube, kukua kwa Instagram ama eh? Why is she talking after the demise of her mother? Eh? Ni kama kuwa ai, hapana, mimi sijapenda Nyako vile anaongea. And again, why is he on social media? Why is she on social media yapping everywhere? Siangoje kwanza watu wazikane. Ah.
Or somebody somewhere will take advantage of her big time, thinking she's an adult. That is a child.
We? Wakenya, Wakenya. Hey.
It is so unfortunate what has happened. It is very unfortunate.
Nyako, shame on you. Nyako, shame on you.
Ebu munifollow ye Shiro, guys. Follow Shiro.
So guys, ebu niwasomee comments. Yaani kila Mkenya pia anachukia haka kademu. Why? Mbona mnakachukia na ni talent kanatalantisha? Hai. We? Huyu anasema mbona hukuwahi sema mamake akiwa hai? Sina ubaya but huyo mtoto hata mimi nilishangaa. Hata mimi nimeshangaa na huyo mtoto. 13 years ulikuwa unapiga umalaya for money, yeye ako talented. Kwani amefanya nini apart from dancing? I'm also a parent and I love watching her. A teenager showcasing her talents. Exactly. Hapo napo I agree with Nyako, ni ukweli kabisa. Yule mtoi amekomaa kushinda miaka yake. Dancing is doing too much. Mko na ujinga huku nje. Wachana na Sky atengeneze baby hair yake.
Wewe si wako uliwaonyesha ile kitu. Hii nayo I agree with Nyako. 13 we ulikuwa unafanya. Nyako ameongea on behalf of many. Mkitaka pia mnirushie mawe. Woi gai wakwa. Huyo mtoto anajua mengi kuliko sisi majuza. We? Mimi mtanionyesha hey, hey. Lakini guys, why do this? Hmm? We? She's talented, so unataka aje? Ungeambia mamake hivyo akiwa hai. She's talented, mbona hamkuongea mama yake akiwa alive? I saw her mom guiding and advising her each and every time. Akiwa 7 years alikuwa tayari alikuwa kwa church life. She's talented. Exactly. She will make it in life because she is talented. Kila mtu alee wake vile anataka. Good. Wewe si ulee wako jamani. Only parents will understand Nyako. Arudi akutane na Kanyari atupumui hii social media. Sasa kutengeneza baby hair na being talkative ni mbaya. Yeye daughter yake ako wapi? I don't know how Kanyari will do about it. I think that's why Kanyari is crying. Always Nyako hukuwa na roho mbaya na wivu. Exactly. That's true. Right now she need to focus on studies. Mambo ya online tuache kidogo, mrushe mawe, but that's true. Mko na mdomo sana kama mnaweza kaa chini msengenye mtoto wa 13 years. Very true, Nyako. Some may argue ati oh, ako na talent yet mtoto anaharibika. Ni sadaki. Kila mtu alee watoto wake vile anataka. Nyako, you are right. Nyako, I agree with you on this, and it's too bad to see people attacking Nyako on this. Despite everything and hatred people have for Nyako, she's telling the truth 'cause that girl needs someone to monitor and mentor her as well. I thought ni uzee inanisumbua, kumbe some people saw it. Nyako ameongea ukweli, the girl is too much, eh? Sasa na kila mtu ana support aishi na Kanyari. Akiishi na Kanyari itakuwa triple, triple, triple social media. Nyako, hapo umeongea ukweli. That's a talent we nurture in CBC. Get it or let it. True, hapa Nyako anasema ukweli. Huyu naye TikTok ifungwe akae kutulia. Saa hii ndo mnafungua hizo mikebe zenu. Wewe at 13 ulikuwa unafanya nini? By the way, wajianika, wajianika sana. For those saying Nyako alikuwa was at that age, should remember experience is the best teacher. On this I agree with you. Timing might be wrong, but it's true. Kaa na mentorship zako za takataka. She's matured and it's better. God has reason for that. She will nurture her brother well, they are safe. Surely Nyako is speaking the truth. Wewe na ujinga yako unamtusi. Siku hizi ukiongea ukweli unatukanwa, wanataka useme chenye kinawafurahisha. Today I agree with you. Kwani Nyako haogopi? Mimi nilikuwa nacheza kati ya kati na watoto that age. Lea wako, achana na Sky, mbona hukumwambia hivi mamake akiwa hai? Akikaa na Shiro wa GP anaweza tolewa social media haraka haki. At least Nyako umeongea. Hata mimi ushangaa. We hapo whoever ataishi na yeye tuwaombee. But it's not going to be easy raising her. Ukweli usemwe, ukweli usemwe, some things parents we do to limit. We? That's very true. Lakini nini usumbua wa mama? I agree with Nyako. Kwani kila mtu anataka kucontrol hii familia jamani, si mngoje kwanza. You just talk my mind, Nyako, you are right. You are so genuine, Nyako.
I second you. Tunachukiwa na kutusiwa juu ya kusema ukweli, inabidi tunyamaze. At least fearless Nyako spoke for many. True, Kanyari should mentor that girl. Aki simuache Betty azikwe kwanza guy. Finally you have spoken my mind too. I agree with you, Nyako. That girl is too young to do the things she's doing. I have never seen something wrong with that girl. Ama niko world ya. On this I agree with Nyako. She even has hairstyles for grown-up people. She only dance and do some comedy or laying inches is too much. I agree with you, Nyako. We Nyako kufa sasa. Without hate, I agree with Nyako for the first time. Hey, msinikujie na nyesha. She's protected. Acha kierere. Nakubaliana na Nyako on this. I have always felt so before. Nyako sijai mchukia, nimeanza kumchukia hii time ya Betty Bayo kiumbwa. Finally somebody has talked my mind. Alafu mbona mambo mengi useme wakati mtu hayuko alive ndio mnajua kusema sana. Judge kabisa na mjue God is on the throne watching you. Very true, Nyako, hata mimi niko na teenage girl ilibidi nimtoe social media. It's not good for them. Kwanza vile mamake hayuko saizi, God protect our kids. I agree with you, Nyako, too much exposure is not good. Very true. It's dangerous for child of that tender age. Very good advice. She should be restrained from it. You are very right. Much love from Uganda. Congrats, Nyako. Highly noted. God bless you. Many had noted but lacked expression. And I agree with you 100%. Na kuna wajinga hapa will start sending insult. Nyako, I'm with you on this. Ukweli kabisa. I support you, Nyako. Very true, Nyako. Huyu ni mtoto wa Betty, sio wako Nyako. Ya Nyako, hapo umeongea kama watu 10. Kunywa Fanta kwa bili yangu. Mimi nilishangaa tu, pia sina ubaya. She is right but no one will understand her. Nyako is right. Very true. TikTok ifungwe, huyu nyanya arudi Facebook. Una bo. So guys, allow me to end this video here and let me know what you think about Sky Victor being on social media platforms.